Mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Polisi Georgina Richard Matagi, RTO mkoa wa Manyara. Mimi kwa kifupi, kwanza nipende kuwapongeza sana. Leo nimeona mmekuwepo wengi kutoka katika kila wilaya. Naamini ujumbe utafika kwa wamiliki wengine ambao hawajafika. Kwa nini wamiliki wanashindwa kusimamia magari yao pamoja na kwamba inawaingizia kipato katika maisha yao? Madereva wengi wanakuwa deiwaka. Tutoe mikataba kwa madereva. Ukimpa dereva akijua hii ni ajira yangu, itasaidia dereva huyo kutunza hiyo gari, kwa sababu atajua kwamba naamka na kwenda kazini na hii ndio maisha yangu yako hapa. Lakini dereva akijua nimepewa leo, kesho nitanyang'anywa, hawezi kufanya vizuri. Na ndio maana kuna tiketi ambazo sio sahihi. Mtu anakuwa unaona kitabu cha tiketi umempa, naye anatengeneza cha kwake, kwa sababu tu umempa ajira sio rasmi. Lakini kwa nini ajira zimekuwa nyingi? Kwa sababu mnaajiri watu ambao hawana viwango. Narudi kwa VETA, unamwajiri nani? Huyu ni mtu sahihi? Ana leseni? Ameenda mafunzo? Amepitia VETA? Au tu anajua kuwasha na kwenda mbele kuweka D kwamba drive na kurudi nyuma rewind, amemaliza. Kwa hiyo utakuta ajali zimeongezeka kwa sababu vijana wengi wako mtaani, hawana ajira, mnawapa magari yenye thamani kubwa milioni 15 mpaka 20, ambaye hana leseni. Na unajua hana leseni, hajapitia VETA. Kwa hiyo wamiliki wa magari ninawataka, bila mimi kuanza kufanya operation, mkalaza magari yenu chini, na Januari inakuja. Mkalaza magari yenu chini, kila dereva hakikisha ana leseni. Kama dereva ana leseni, operation itakayoanzisha msije kunipigia magoti, kwa sababu tumeongea, tumefundishwa, tumeelekezwa. Kama hauna bima tutasema. Watu wa TANROADS wako hapa. Maeneo yote ambayo TANROADS wanataka kuyasimamia tunashirikiana nao. Na mimi niwapongeze sana TANROADS. Tunapotoa taarifa kwa TANROADS kama si jeshi la polisi, kwa kuandika kwa barua au kwa simu ya mkononi, wanatekeleza kwamba eneo fulani watu wanaweza kupata ajali kwa sababu kuna shimo, kwa sababu kuna nini. Asubuhi TANROADS wamefika pale, wanafanya kazi katika yale maeneo. Lakini TANROADS, pokeeni ushauri. Kuna mtu ametoa ushauri mzuri kwamba tufungue njia zingine, tufungue barabara zingine. Kuna TANROADS na TARURA, tufungue barabara zingine ili magari yaende. Kama kuna eneo magari yamekuwa mengi, watu wapate sehemu za kwenda nyingine, kwa sababu miji inakuwa. Manyara ni mkoa sasa hivi una miaka 18, lakini unapita na mkoa wa Songwe na Njombe, kwa sababu tu tumekaa katika eneo moja, tumejigubika hapa sehemu moja, hatutaki kutanuka, hatutaki kufungua njia. Hebu TANROADS na TARURA fungueni njia ili hawa watu wamiliki wa magari na magari saba, magari mangapi, apeleke sehemu nyingine. Niwashukuru watu wenzetu wa NIC wamekuja na kitu kizuri sana kutuambia kwamba tukate bima kwenye magari. Ukikata bima kwenye gari, hata ikitokea bahati mbaya ya ajali ambayo ilikuwa haina namna, lazima itokee, bima italipa. Wewe mmiliki hautapata hasara. Ile bima itakukava wewe, itamkava na aliyekuwa kwenye gari, kama ni marehemu, kama ni majeruhi, itamkava kwa sababu tu umekata bima. Kwa hiyo bima ni faida ya wote. Kukata bima sio hiari, ni lazima. Lakini bahati nzuri sasa hivi tuna National Insurance Corporation ambayo inatusaidia ya serikali. Turudi kule ambayo ni bima ya uhakika, tukakate bima, tuhakikishe kwamba bima zetu zinakuwepo kwenye magari, ili utakapokamatwa unasema bima ninayo. Na sasa hivi ni mtandao, mtu anasema bima ninayo, sasa iko kwenye gari, lakini ukimpigia mtu wa bima anakuambia amekata toka tarehe fulani. Sisi kazi yetu ya jeshi la polisi kusimamia sheria zote zilizowekwa na kanuni zote zilizowekwa, kwamba bima amekata hajakata bima, tutamwambia kwa nini hajakata bima, tutamwambia mtu wa bima mkatishe bima. Kwa hiyo wamiliki wa magari, mimi nawaomba na ninawaagiza kwamba mkatekeleze maelekezo ambayo tunawapatia.
Wewe kama mmiliki wa chombo unabidi uhakikishe hilo. Najua watu wengi hapa mna simu janja, tunaweza tukafanya zoezi moja. Ukitaka kuhakikisha kama gari yako ina bima, unaweza ukasaidia mtu anaweza kashika simu yake sasa hivi alafu mkaingia kwenye Google. Ukiandika Tiramis kwenye Google itakuletea pale hakiki bima, italeta verify bima, namba ya stika, namba ya gari na nini. Utaandika, utaselect pale kwenye namba ya gari. Ukiweka namba ya gari pale, lazima itakuletea hii bima ni hai, imeanza tarehe fulani, inaisha tarehe fulani, lazima. Kwa hiyo ukitaka kuhakikisha kwamba hii bima nimekata ni halali, imeingia kwenye mfumo, kwa sababu sasa hizi hatuna stika. Stika sasa hizi hazitumiki. Kwa hiyo hata wenzangu pale wa usalama barabarani hawaangalii stika, wanaangalia Endapo umepewa cover note na bado ikaingia kwenye mfumo, ina maana una bima halali, iwe ya kampuni ya NIC, iwe ya shirika lingine lolote, lazima iwe na hivyo vigezo. Mwisho kabisa, ukipata ajali ufanye nini? Pindi utakapopata ajali ufanyeje? Kwanza unatakiwa utoe taarifa kwa aliyekukatia bima kwa njia ya simu. Kwenye hizi ofisi zetu mara nyingi huduma kwa wateja, kama kaka pale alivyofundisha, lazima siku hizi nikiingia lazima nitakuwa na namba, wewe utakuwa na namba, utatoa taarifa. Kwa sisi wa shirika la bima la taifa, popote pale tuna, yani mkoa yoyote ile tuna ofisi Tanzania nzima.
Afisa LATRA mkoa wa Manyara. Swala la nauli, utaratibu uko kama ifuatavyo. Mmiliki ambaye anaona kwamba nauli iliyoidhinishwa na mamlaka haimlipi, anatakiwa kuiandikia mamlaka akieleza swala hilo kinagaubaga, akionyesha vitu vifuatavyo. Namba moja, lazima katika andiko lako uonyeshe zile gharama za uendeshaji wa hiyo biashara yako ya usafirishaji. Mfano, utaonyesha gharama ya mafuta unayotumia, utaonyesha gharama ya spare kama matairi na vipuri vingine, utaonyesha gharama ya mishahara ambayo unawalipa wale wafanyakazi wako, dereva na kondakta, utaonyesha gharama pia za matengenezo za jumla za gari. Lakini sambamba na hilo utaonyesha mapato yako unayoyapata na utaonyesha ni jinsi gani ile hesabu yako ya kutoka kuchukua mapato ukatoa ile faida, ukatoa ile gharama, tukaona kama unapata hasara au faida.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.